Hello, hello, my good people. Mko aje? Naamini mko salama. Hapa ni Queen wa for long hatujaongea, tumekaa na so leo nikasema si nichangamkia hawa watu wangu, at least tujuliane hali, tujue imekuwaje, maisha inatupelekaje, baraka tumepewa ya mvua, at least weather imechange kidogo. And we thank God for everything. Umbali huu mpaka mahali tumefika, it has been God. Kama sio huyu Mungu wetu, sijui wengine tungekuwa aje ama sijui tungekuwa wapi. Mwimbaji wa wimbo alisema, aliimba akasema ati kama sio wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi, sijui ningeitwa nani, labda ningekuwa jela, labda ningekuwa nimekufa. But by grace, by mercy, tumekuwa hai. Kwa hivyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nataka kuwaambia mimi nimekuwa salama, nimekuwa mwema, ninalisifu jina la Bwana. Ni kwa sababu kama si Mungu tu kutuneemisha, in fact hatuwezi jiamsha, hatuwezi fanya lolote. Kwa hivyo ni vizuri kutambua huu uwepo wa Mungu na pia tunamshukuru kila siku. So nataka kuwashukuru sana asubuhi ya leo. Mmekuwa watu wa ajabu, mmekuwa watu wa maana sana kwa maisha yangu. Sinataka kusema tu mbarikiwe sana. You have been so good. Kama sio nyinyi, sijui ingekuwaje, sijui kama ningeweza kuwa ninatembea, sijui kama ningekuwa ninaweza kumove on, kwa sababu challenges za life zimekuwa mingi. Ni mkono wa Bwana tu umetuwezesha. So nataka kuwashukuru sana, mmekuwa mkinipa motisha, mmekuwa mkinipa nguvu ya kuendelea. Ninasoma comment zenyu, naona mnanifollow. Wow guys, God bless you. Twambie ugakirie.
Na niguo ngwendaga ngatho.
So guys, nataka kusema ni asanteni sana. Ni kwa sababu ya kunisupport. Huwa sichukulii hili jambo likiwa jambo la kawaida, kwa sababu wengi wameshare, na ninaomba tu muendelee tu kushare, share, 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 share. Share to your friend. Your friend share to another friend. At least tuendelee, tuone tumepata subscribers. Na si Mungu tu ataendelea kutuinua. Niliwaambia hii platform ni yenyu, si yangu peke yangu. Ukisikia tuna jambo unataka tushare na wewe, just feel free. Namba yangu mnajua wengi wako nayo, hata wewe hauna ambaye unaomba, pia ni type in pale na utaweza kuiona kwa hii video na Mungu ataweza kutubariki. So asanteni sana kwa kuendelea kuview, kwa kuendelea kufollow, kwa kuendelea kusubscribe. Na ninaomba tu msichoke. Upendo huo mnanipenda nao, maombi hayo huwa mnaniombea pia, nami ninawapenda na pia huwa ninawaombea sana. So guys, si Mungu awabariki tu sana. So leo kuna kitu nilikuwa ninafikiria asubuhi ya leo na nikasikia lile jambo at least linanichangamsha, na pia si ningependa hata nyinyi pia mnisikize kidogo, tuchangamke pamoja. Ni kwa sababu in the book of John 3:16, najua tunajua wote, inasema ya kwamba ati for God so loved the world and he gave his only begotten son that whoever believe in him shall not perish but will have eternal life. Ati jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu huu akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya yeyote ambaye anayemwamini asiweze kuangamia bali atapata uzima wa milele. Hii dunia tunaishi, najua mnajua si yetu. Tumeona wengi wametutangulia, watu ambao wana pesa, watu ambao wana mali, watu ambao wana majina makuu, watu ambao wana cheo kuu, na pia watu ambao ni wa chini sana, watu ambao hawana jina, watu ambao ni maskini. Kila mtu kwa hii dunia, hii ndiyo njia. But nilikuwa ninafikiria tunapoishi kwa dunia hii tunafaa kuishi namna gani? Ni kwa sababu tunaonyeshwa ya kwamba na Mungu ni kutupenda, alitupenda. Imagine venye Mungu aliumba dunia na akaweka mwanadamu na akawa yeye ndio amemtazamia na amempatia mamlaka juu ya kila kitu. But mwanadamu akamuasi, na baada ya kumuasi akawa ni kama Mungu amemuondokea kidogo. But Mungu akakaa tu akafikiria na akaona ya kwamba huyu mtu kwa sababu ni mimi nilimpenda, kwa nini nisimpatie nafasi ingine? Na sasa lile jambo alifanya, alifanya jambo ambalo ni la kustaajabisha. So upendo huu wa Mungu Akaudhihirisha kwetu na akaweza kutoa kitu ambacho alikipenda sana, ati ili yeyote atakaye amini apate uzima huu wa milele. Ni kwa sababu after death maybe kuna ile huwa tunaambiwa kuna kuishi tena. So nilikuwa ninafikiria kwa nini Mungu akamtoa mwana wake wa pekee. Alikuwa anataka kutuonyesha nini? Mungu alikuwa anataka kutuonyesha upendo una gharama zake, na upendo kuna zile mambo ambazo ni lazima zikue pale. Ni kwa sababu one thing ni kusacrifice, alisacrifice kwa sababu ya watu waliowapenda. Yani akatoa kile ambacho alikipenda sana. So akaona haya mabaya mwanadamu alikuwa amenifanya, siwache niafunike, nitoe hii kafara ya mwana wangu ili yote atakayemwamini apate uzima wa milele. So Mungu anatudhihirishia aje? Anatuonyesha ya kwamba ni vizuri kuwa na upendo. Na nilikuwa ninajiuliza, Mungu anasemanga love your neighbor, ama love, upende huyo mtu mwingine jinsi unajipenda. So nikawa ninafikiria juu ya Msamaria mwema ambaye alikuwa mtu ambaye alikuwa, tunaambiwa na maandiko, kuna mtu mmoja ambaye alipigwa na wakora na akaachwa kando ya barabara, amenyang'anywa kila kitu, ameraruriwa manguo, amejeruhiwa, na huyu mtu alikuwa amelala tu amegojea masiku zake sasa ama dakika yake ya kukufa, kwa sababu hakuwa na otherwise. So kukapita mahali pale, tunaambiwa kulipita watu wawili, watatu, lakini watu wawili, mmoja alikuwa ni wale watu ambao wanafundisha watu mambo ya Mungu. Huyo mwingine na yeye alikuwa ni mtu wa dini sana, ni kama pasta hivi, lakini hao watu walikuwa tu wanapita kando ya barabara, wanaona huyu mtu na wanampita. Lakini kuna mtu mwingine na yeye alipita, huyu mtu hata hakuwa ashughulikie yule mtu, ni kwa sababu hawakuwa wanapatana, walikuwa wanakaa kivyao. But alipopita mahali pale akaona huyu ni binadamu kama mimi, kwa nini nimuache? So akachukua hatua, akaenda akamchukua, akamwekelea kwa punda yake, akampeleka mahali kwa hoteli, akamweka mahali pale. Mimi kwangu inakujanga ya kwamba ni ile hoteli ni hizi zinakuanga mpaka na guest. So alienda akasema akae mahali pale, awe analishwa, awe anaangaliwa na atakuja kulipa chochote atakachokitumia. So ni wakati Yesu alikuwa anauliza watu, who is your neighbor? So neighbor tunaonyeshwa ya kwamba ni yule mtu ambaye ako na ule uutu, anaweza kushughulikia mtu mwingine, anaweza beba shida yako ni kama yake. Lakini sasa wanadamu tumekuwa aje? Tumekuwa tukikaa kama wanyama, alafu kile tunajua sana ni kujudge. Hatuna ule upendo wa Mungu, yani tunajudge in a way that mpaka sasa sisi ni kama tunakaa heaven, alafu tunashuka asubuhi, tunakuja sasa tunaendelea na mambo za duniani, ni kama tunalalanga juu. Cause unapatanga mtu anafanya kitu kidogo, lakini sasa sisi watu tumeanza tunajudge sana. Na venye ninasomanga maandiko in the book of, I think it's Roman, I think 20, 23 kitu kama hiyo, inasemanga ya kwamba ati na kwa kuwa sisi zote tumemuasi Mungu na tumepungukiwa na ufalme huu. Na ingine Romans I think 3:10 bado inasema ya kwamba ati no one, and I say no one, no one is righteousness. Hakuna yule ambaye anaweza jiita mtakatifu. Kwa nini? Na ni Mungu alisema hayo. Ni kwa sababu alitazama akaona roho ya mwanadamu huwa inajidanganya sana. So sasa sisi tumekuwa wale watu wa kujudge. Unaona mtu amekosea kidogo, sasa na wewe unachukua kiboko ile ya kumpiga. Unasahau ya kwamba kile kiboko wewe mwenyewe unaweza vumilia kupigwa nayo. Alafu ni ile sasa, nilikuwa ninasikiza mchungaji mwingine, ninamsikizanga sana online, nastaki kuwaficha, ni huyu Pastor Ben. Na watu saa zingine huwa wanajudge mambo kulingana na venye wanaona kama wanadamu. So Pastor Ben alikuwa anaambia watu, sisi zote ni wale watu tunahesabiwa dhambi na Mungu. Lakini tofauti inakuanga nini? Tofauti inakuanga vile ambavyo kila mtu anafanya dhambi zake. Unaweza hukumu mtu mwingine ya kwamba yeye sijui ni, wacha tu nitumie hili jina tu, and I'm sorry, she is a prostitute, sijui anafanyanga nini. Ni kwa sababu maybe unajua biashara yake ni ile, anatokeanga usiku, anaoga vizuri, anavaa zile manguo sasa zinavaliwa, maybe anaenda tu mahali kwa street na anaanza kufanya hiyo kazi yake. Lakini sasa unamjudge na ili hali wewe, nataka tuelewe hapo, alisema ya kwamba tofauti ya dhambi tu Ndio inakuanga tu imetupatia kiwango. But ukweli ni kwamba kila dhambi ni dhambi, lakini wewe pale umeiba bwana ya mtu, bibi yake amelala akilia. Umeiba bibi ya mtu, bwana yake analala akilia, kwa sababu anajua bibi ama bwana anamcheza na kuna ule mtu anamcheza naye. Unaona tofauti ni nini? Ni kwa sababu nyinyi mlienda mahali mkajificha, lakini kitendo mlichokifanya ni kama kile ule anafanya, lakini huyu ni venye tu ako exposed. Tofauti ni nini? Another thing, unaita yule mtu mwingine ni muuaji. The thing is ni kwa sababu unajua alichukua kisu akadunga mtu ama risasi ama kitu yoyote aliyofanya, but in another way, sasa wewe uko pale, tuseme tu ukweli, kama sisi wa mama ni wale watu ambao huwa tunaumizana sana kwa roho. Ni kwa sababu nitafanya mama mwingine kitendo, ama maybe ni rafiki yangu na kuna siri zile ameniaminia, zile siri ninakosa kuzishika na ninaenda nina expose, ninaenda kumwaibisha kwa watu wale wengine. Ninachukua tu udhaifu wake ama kile kitu ambacho ninaonanga akifanyi vizuri, ninakichukua, ninaenda ninaelezea watu wale wengine. So ule mama akifikiwa na lile jambo linamuumiza kwa roho sana, linamvunja moyo sana. Another thing, sisi tuko kwa makanisa na tunaona tuko perfect, lakini kuna mtu hakujangi kanisa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu yako pale uliumiza roho yake, na ile roho ikasikia ya kwamba sitaweza kukaa kwa hii kanisa, sitaweza kuendelea. Sasa huyu ameua ile, sasa amekata roho imekatika, but wewe umeua ndani spiritually, yule mtu hawezi kuendelea. Different ni nini? Huyu mtu anatembea, lakini zile mahasira ako nazo, zile maibu umemuweka, ni zile anasikia kwamba hataweza kuendelea. Na watu wengi hiyo ndio kifo wameuawa nayo. So tunajaji yule ni kwa sababu ameua, ule ni mwili tumeuzika. But kuna mili zingine zinatembea na miguu, but ndani ziliuawa kitambo sana, especially kwa hizi makanisa zetu tunasoma tukijiita Wakristiano. Mungu aweze kutusaidia sana. So pastor alikuwa anasema different tu ni vile tunafanya mambo. So tafadhali mimi ninaomba tuacheni kukalia hiyo kitu ya Mungu sana. Mungu anatakanga kama mimi nimekosa ama nimekosea mtu, nichukue niombee, maybe nimefanya maksudi, lakini sasa tuko pale tuna judge, tumekalia kiti ya Mungu, tunasema why? Why? Kwa nini tunafanya? Na siku ya judgment itafika. So chukua yule mtu, muombee tu kwa Mungu, Mungu aweze kumbadilisha. Ni kwa sababu hiyo tu ndio kazi ile tumepewa na Mungu. Ni kwa sababu alipomaliza kuumba pia aliwacha sisi na sisi tuendelee kuumba. Wacha kuwa wewe ndio wa kumaliza roho, wacha kuwa wewe ndio wa kuua yule mwingine ndani, lakini unajifanya tu uko pale wewe ni mzuri sana. So please guys, mimi nina feel hii Kenya yetu tunataka, kwa sababu venye tunaendelea kujudge ndio tunaendelea kumwasi Mungu sana. Ni kwa sababu tuna judge, tunaongea na tunafanya dhambi. Ni kwa sababu huwa tunaambiwa na maandiko aje ati ile kitu yoyote ambayo unaongea na mdomo wako, neno lolote unatamka utakuja kusema sababu yake ni kwa nini ulikuwa unasema hivyo. So ni vizuri hata tunapozungumzia watu wale wengine, kwanza jaribu wewe mwenyewe kujijudge, wewe jihoji ndani yako, jiulize, ni kwa sababu mimi nimekalia hii kiti ya kuhukumu yule mwingine, na mimi yangu ikikaliwa na mtu yule mwingine, alafu usihukumu venye wewe huwezi taka kuhukumiwa. At least tuwe na ule utu na ule upendo wa Mungu. Ni kwa sababu wakati mmoja Yesu akaletewa mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa sasa amefanya kitendo ambacho kilikuwa ni cha kuasi. Alikuwa anafanya prostitute, lakini hakukuwa anafanya peke yake. Ni kwa sababu hii kitu ni lazima ikuwe na watu wawili. Isipokuwa sasa ni hizi mambo tunaona siku hizi ati kuna mwanaume na mwanamume, kuna mwanamke na mwanamke, na hii kitendo si godly. Tafadhali kama uko pale na unafanya hiyo kitu, omba Mungu tu atakusaidia tu na akutoe ndani yake. So akaletewa huyu mwanamke. Watu wanataka kumpiga na mawe ni kwa sababu wamepata akifanya kile kitendo, lakini walileta mwanamke, hawakuleta mwanaume. Ni kwa sababu tunaamini aje, kulingana na kacha, hata ninaona hata wakati huo ni kama walikuwa tu wanaamini hivyo. Ni kwa sababu watu wanaamini mwanamke akifanya kitu yeye ndio mwenye makosa sana. Mwanaume hata akiwa na mabibi 20, hiyo kitu haionekanangi ni kama ni mbaya, lakini mwanamke wacha asikike tu ako na mtu mwingine kando na bwana yake ama na rafiki yake, maybe hata hujamuoa, ni rafiki tu, ile kitu utajajiwa in a way that hata unaweza uliwa. So Yesu alipoletewa yule mwanamke Akawaangalia na akasikiza venye wanapiga kelele wakiongea, but aliinama tu akaanza kuchora chini na akawaambia ya kwamba yule mtu ambaye hajawahi hakuwa anataka kujua ni makosa gani ulikuwa umefanya ama ni makosa. Alisema yule mtu ambaye hajawahi fanya dhambi ama makosa ama maybe kitendo kama hicho, achukue mawe aweze kumpiga. Yesu akaendelea kuandika chini tu. I think hata alikuwa amefunga macho ni kwa sababu alikuwa anataka aanze kusikia mawe ikipigwa. Lakini wale watu walijitoa mmoja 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 mmoja. Yule mwanamke tu akabaki na Yesu peke yake. So akamwambia nini? Enda, dhambi zako zimesamehewa na usirudie kitendo kama hicho tena. So watu tumekuwa wale watu wa kujaji, wa kujaji. Tunaona wale wetu wengine. Ni vizuri unajiuliza unapojudge huyo mtu, wewe unaweza taka kujajua venye yeye anajajiwa, unaweza taka kuhukumiwa kulingana na venye wewe unahukumu yule mtu mwingine. So watu hawajakuwa na upendo. So ni vizuri penda jirani yako kama vile maandiko inasema, mshikilie venye unaweza, wacha kuwa mgumu, wacha kusikia ni kama dunia ni yako peke yako, wacha kusikia ni kama ulipewa mali ya kutawala na kutumia ovyo ovyo. Wewe ndio unafanya vitendo vibaya, na kwa sababu utaenda tu upeane zile pesa zako zikutetee. Huo ni wanadamu, lakini kuna uungu pia na kuna Mungu ambaye anaangalia haki. So nilikuwa ninafikiria na kukaa na jirani yako, unaweza kaa na yeye aje? Ama maybe we ni landlord ama landlady, tenant wako unafaa kukaa nao aje? Ni vizuri saa zingine, ni kwa sababu maisha haijakuwa rahisi, na kulingana na venye Kenya iko, mambo imekuwa ngumu sana. So ni vizuri tuache kujipenda sana. Na nilikuwa ninakumbuka wakati mmoja nilikuwa ninakaa na neighbor moja, wacha tu niseme kwa sababu ni yangu, siongei ya mtu mwingine. So nilikuwa ninakaa na neighbor moja, nilikuwa tu wakati nimeolewa. Sasa sikuwa nimekaa, tukahama mahali tulikuwa tunakaa, sasa tukaenda hapo tukapata neighbor. So si mnajua tu ile hali ya marriage. I think kuna shetani anaingianga after marriage. Ni kwa sababu sasa unapata ya kwamba maybe mzee alikuwa anafanya kazi, unapata pap, kazi imeisha. Maybe ni kazi ya kibarua na hakuwa anakosa, lakini the moment ni kwa sababu shetani anakuanga anapigana sana na marriage. Kama ujui ujue hivyo. Kuna shetani inakuanga tu, either unajaribiwa uonekane kama utavumilia, either unajaribiwa uonekane kama wewe ulikuwa umeletwa mahali pale na pesa. Hizo mambo zinapatikananga sana kwa marriage. So the moment sasa tulikaa na mzee wangu, after 2 months akasimamishwa kazi mahali alikuwa anafanya, na si kazi ilikuwa imeisha, but ikawa sasa yeye amesimamishwa. Na let me tell you guys, kupata kazi ingine ilikuwa ni ngumu sana. Na wacheni niwaambie, tulihangaika, tuliteseka mpaka ikafika mahali huyu mama mnaona hapa hakuwa hata angepata kiatu ya kutembea. Nilikuwa ninatembea na slippers, raba zenye, by the way, nikiwa kwa shule, cause mimi niliolewa, sitaki kuongea sana, niliolewa kama sijamaliza shule. So zile rabas nilikuwa nasoma na rabas ngoma, so hizo ngoma ndizo nilienda nazo tu kwangu. So zikaisha. Zilipoisha nikapata tu slippers, tulikuwa twa Umoja. Si hatunge afford Bata. Kwa wakati huo kulikuwa na Umoja na Bata. So singe afford Bata. So nikanunua tu slippers uto twa Umoja. So tu slippers kwa sababu ndito unatembea nato kila siku, unatusugua vizuri. Mnajua pale upande ulikuwa unachukua mawe unasugua kanang'ara ama kangunia, unasugua unasugua. So kakaisha, kakaendelea, kakiisha, kakapata mpaka shimo hapa chini hapo pale nyuma pale kakapata shimo. So nilikuwa natembea nako hivyo. Mzee wangu alikuwa amebahatika ni kwa sababu alikuwa ameafford kununua hizi akala za Masai. Unajua tu tile zile zilikuwa zinatengeneza akala ngumu sana. I think si kama za siku hizi. Sasa Masai walikuwa wanatembeza. Sasa hiyo akala ndio ilikuwa inamsaidia. Si mnajua tu akala haiwezi isha haraka. So tulisumbuka sana, tulisumbuka sana kwa maisha. So nilikuwa na neighbor ambaye alikuwa ni mbaya. Alikuwa na bibi na alikuwa na mtoto. But the man was very bad. Ni wale watu ambao huchukulia shida za watu ni kama ni kujitakia. So ata take advantage in everything. Yule neighbor angenunua karai, akuje nazo kwa nyumba, aambie bibi yake, "He, nataka kukuambia hizi karai sijanunulia Njoki, Wambui na akina Kimani huku. Hizi ni za kufulia mtoto wangu nguo na zangu." So Alikuwa anaongea mambo mingi, so anakuja na sahani, anasema hizi sahani nimesema za familia yangu, anazipaka. Alikuwa na ka sideboard, sisi hatunge afford sideboard. Alikuwa na ka black TV wakati huo, si mnajua. So yeye alikuwa na ka sideboard, alikuwa na ka black kako TV. So si tulikuwa tu hapo tunang'ang'ana tu, Mungu tu atupatie chakula, hatuna maisha ingine, tuko tu pale tu, tuko hivyo. So tulikaa, huyo jirani tu anaongea tu mambo za kutukera, mambo za kutukera, mambo za kutukera. And I believe, and I remember one day bibi yake ikakuwa sasa nimepoteza my aunt, a brother to my dad, na nilikuwa na mimba ya miezi 6. Sasa sikuwa hata na nguo. Si mnajua wakati ule hata ukiwa na mimba hata clinic, wacha siku hizi naona ati mnaenda na trouser, unaenda na skirt, unaenda na baika. Wakati huo kama ni clinic ukiwa na mimba haungeenda na nguo ambayo si free dress, daktari hangekutibu, hangekuona. So ulikuwa unarudishwa nyumbani. So kwa sababu singepata free dress, mimi nilikuwa ninavaa kamisi ndani, nilikuwa na kikoi ninajifunga, alafu sasa ninavaa t-shirt ya mzee, so ninaenda clinic. So hata kukaa kwa nyumba zile nguo ilikuwa mtindo wangu, hiyo ndio ilikuwa mtindo yangu. So sikuwa na manguo zile sasa nilikuwa comfortable nazo, nitavaa sasa hata nikienda mahali. So niko na mimba ya miezi 6, huyu ni my aunt na ni lazima tuende tukamzike. Sikuwa na kiatu, sina nguo. So my sister alikuwa mkubwa kuniliko, but ni alikuwa nyuma yangu, but she is no more, alipass. And endelea ku rest in peace my sister. We loved you so much. So huyu sasa huyu
Time.
Ni ngapi?
18.
What do you mean? Na ile ingine si kuna mahali kunafaa kueditiwa, wacha ifike 22. So neighbor, so ikakuwa yule neighbor akaniambia nitakupatia kiatu, lakini kuna kashelf alikuwa ametengenezewa sasa kwa kitanda, zile nyumba zilikuwa za mbao, so alikuwa na kashelf kalikuwa kametengenezwa, viatu akibaiwa zinawekelewa hapo, huyu mama asipewe. So akaniambia nitakuipatia kiatu in one condition, na wewe umake sure umerudi mapema na bwana asijue ya kwamba ni wewe nilipatia kiatu, nitajaribu venye nitamconvince. So nikapewa kiatu, lakini sasa mimi nilikuwa ninavaa namba 5 na yule neighbor alikuwa anavaa namba 7. So ile kiatu ilikuwa raba na ilikuwa ya kufunga na kamba. So tuliweka matambara pale mbele ndio iweze kunitoshea. Alafu sasa nikavaa nikafunga kamba. Sistangu naye akanipa free dress, ninakumbuka ilikuwa pink, ilikuwa striped ya pink na ya white, akanipea na vifungo hapa mbele. Sasa nikavaa nikaenda mazishi sasa. Sasa jioni ndio ilikuwa na shida, ni kwa sababu sasa bwana amefika na kiatu already alipatia yule neighbor ambaye hatakikanangi kusikika. So nilipata mama amenigojea mahali kwa kona, mahali alikuwa anajua hakuna njia ingine naweza pitia. Sasa tuko hapa, tuko na akina mom, tuko na my sisters, tumebebana sasa, tumetoka mazishi. Nikapata tu ule mama mahali pale anatetemeka. Niuliza, si unipatie kiatu, bwanangu ako kwa nyumba. So ili have nitoe kiatu, sasa nitembee miguu tupu, alafu tusiendanishe. Kwanza nitapimia pimia afike like 10 minutes mbele yangu, ni kwa sababu aliambia bwana kiatu nilipe sister yangu, acha niende niangalie kama amerudi. So tulipopatana akachukua kiatu akakimbia kwa nyumba, na mimi sasa imagine nilitembea miguu tupu, nikakaa sasa nikapimia kwa barabara mpaka sasa it take time ile yule mwanamke hata mwanamume hata jua ni mimi nilikuwa nimepewa kiatu. And it was not easy. Yule mwanamume hata chai kwake singepewa na kikombe kwake yake, alikuwa na hesabu mpaka vikombe. But wacheni niwaambie, kuna Mungu mbinguni ambaye hubadilisha maisha. Ni vizuri kujiuliza unakaanga aje na jirani yako, unafanyanga huyo mwingine kitu gani? Maybe hata ni sister yako ama ni brother yake, huwezi taka kuona amesaidika, huwezi hata taka apate nafasi mahali unafanya kazi ili asiinuke kama wewe. Ni kwa sababu unataka tu uwe sasa wewe ndio Mungu wa hiyo nyumba, uwe unaimanamiwa, uwe unaombwa. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wivu. Lakini Mungu alipotuumba hakutupangia hizo mambo zote, alitupangia hii dunia ikuwe yetu, tutawale na zile vitu ameumba na ametuwekea. Lakini watu wengine wanachukulianga dunia ni kama yao. So ni vizuri sana tuwe tunajiangalia. Sina makasiriko, sina ubaya na mtu yeyote, but ni vizuri Wakati una judge, wakati unafanya mtu kitendo, jua kuna mtu, kuna Mungu wa wakati mwingine. Ni kwa sababu zile nguo nilikuwa ninakosa, saa hii hata ninapeananga zile food singe afford. Nilikuwa ninasikia in fact kwake, kwa sababu ni wale watu wako na tabia mbaya, akinunua nyama tu mpaka TV itazimwa, msikie nyama zinakarangwa, alafu sasa mnaona nyumba za mbao, ni lazima tu utasikia neighbor yako anafanya nini, anapika nini, yani harufu inakupiga tu, unameza mate tu, lakini huwezi omba na huwezi enda upigapige ati upewe. So it was hard for me. Nataka kukuambia maybe kuna neighbor yako anasikianga tu hivyo, nilikuwa nina feel. Ni vizuri tu ubadilishe. Kama ni kitu kulia kwa nyumba yako. Kwanza hii tabia ya mama kwenda kuanika nje ya plot, ati unakulia mchele hapo, unakulia nyama hapo, na watoto wa neighbor hawajapata kitu, si vizuri. Ni vizuri tujifundishe, ni kwa sababu mambo zingine zinakasirisha Mungu, na ndio unaona mambo za Kenya maybe haziendi vizuri. Unataka tu urekebishe tu kidogo, ndio naye Mungu abariki nchi yetu. So ninawapenda sana, nilikuwa tunataka tuongee hayo, na mambo ni mengi naweza testify. Ni kwa sababu hadithi haikuishia hapo, ilifika mahali sasa ni siku ya kwenda kupata mtoto, unapata ya kwamba hauna hata hela. Kuna kitu tulifanya ndio hata tupate nguo za mtoto, nitawapatia next time. So ninawapenda sana guys, nilikuwa tunataka kuwasalimia leo niwajulie hali. So simuendelee kusubscribe, simuendelee kushare, simuendelee kufollow na Mungu atawabariki. Asanteni sana. I love you, I love you, I love you guys.